Yesu asifiwe. Mi naitwa Mary, ninasali Katoliki. Kwa kweli nimekuja hapa kushuhudia mambo makuu ambayo Mungu amenifanyia.
Amen.
Kwanza nilisikia habari za hapa, nilikuwa tuna mama mmoja hivi. Basi kwa hiyo nikaja hapa, nilimkuta yule mama pale, akaniambia kwamba leo sio siku ya kuonana na mtumishi. Akanipa namba zake, alikuwa na ukarimu kwa kweli. Basi nikarudi siku hiyo, nikaja, nilikuja nimechelewa sana, lakini nilibahatika kukutana na baba. Mimi nilikuwa nina shida, nilikuwa nimepata kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo nilikuwa nimepata mionzi Ocean Road, nilikuwa nimelazwa pale kwa muda wa miezi 4. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa nirudi tena kliniki kwenda kuangalia. Kwa hiyo basi nilipokuja hapa baba, nilikuja hapa na mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza ni kijana wangu ni msomi, ana degree, lakini kila akitafuta kazi unakuta anapata kazi zile ambazo hazieleweki. Basi kwa hiyo nikaja hapa nina uchungu sana. La pili ilikuwa ni kuhusu hiyo kansa. Basi nilipofika hapa baba, kwa kweli nilimuelezea yote, aliniombea na nikamwambia kwamba Jumapili nasafiri, natakiwa niende Dar es Salaam kwa ajili ya kliniki. Nilipotoka hapa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilipotoka hapa Jumapili nilienda kliniki. Jumatatu nilienda kuchekiwa. Nilipofika kule nilionekana yani sina shida yoyote tena.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana kwa matendo makubwa anayotenda. Haleluya.
Yaani kansa hakuna. Kansa ina tabia ya kuhama. Kwa hiyo wengi ambao tulikuwa tumetibiwa nao, tulikuwa tumekutana nao siku hiyo. Kwa hiyo wengi walirudi, waliambiwa mara imehamia kifuani, mara walibaki pale. Lakini mimi nimerudi nikiwa mzima na nategemea tena kurudi tarehe 10 mwezi wa 4, na nina imani kwamba mimi ni mzima. Na afya yangu ni nzuri. Basi baada ya hapo niliporudi nikiwa nimekaa pale dukani kwangu, maana na kaduka kadogo tu.
Amen.
Nilipokuwa nimekaa hapo nikapigiwa simu na mtu, nikaambiwa yule kijana wako yuko wapi? Nikaambia kwamba kijana wangu yupo tu, alikuwa anafanya uhasibu ya kujitolea, mkataba umeisha. Akaniambia hebu naomba umwambie saa 10, saa 10 anifuate aje hapa kazini. Kweli mtoto wangu alienda saa 10 hiyo, nilimpigia simu nikamwambia haraka sana unaitwa kwenye kampuni fulani hivi. Akaenda akasainishwa mkataba, amepata kazi na sasa hivi yuko kazini na amenipa sadaka yake.